Chino wana washikaji zao mbona mmewaacha?
Taratibu wanangu, au sio?
Hapi
Bwana, mambo vipi Chino?
Push.
Sikilizeni jamani.
Njoo.
Wasubiri huko huko nani na.
Kuja kuuana.
Oya kubwa fresh.
Oa, mko sawa?
Mbona kama vita.
Oa, mko sawa?
Ah.
Sikiliza hapa. Endelea nani? Niki, nani Niki tena? Oa Roja.
Sasa nifanye nini mwanangu?
Oa Roja, nyosha tuondoke.
Fresh. Yes, kwenye usiku wa Zombie, Zombie Night, moja kati ya mastambo waweza kufika hapa ni pamoja na mshikaji wetu Chino Wanaman, niko na genge yake kabisa. Au sio? Inakuwaje Mnyamwezi?
Safi kabisa bro.
Shwari eh?
Shwari kabisa.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na uwepo wako leo kwenye usiku wa Zombie na nini na vitu kama hivyo. Unajua umefanya naye kazi nyingi sana.
Yeah. Kitu cha kwanza ilikuwa ni muhimu sana mimi kuwepo hapa, lakini pia my brother Jaiva, Poshi, au sio? Kwa sababu huyu ni brother yetu ambaye katufanyia vitu vingi sana. Tunaweza kusema na yeye, tunaweza kusema ndio pia katika mchango wa sisi kubadilika kimaisha, kuongezeka kipato, yeye pia kahusika kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye ameweza kututengenezea hit. Kama watu wanavyojua Gibela, kuanzia Zuma, Gibela. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametufanyia mfululizo wa hiti. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana siku ya leo kuwepo katika jambo lake na kumsupport.
Hivi ikitokea labda let's say Zombie atakiwa umlipe fadhila, unaweza ukamlipa kitu gani? Kwa mfano yani.
Nafikiri Lenji. Nafikiri Lenji ndio inatakiwa nimlipe kwa kile ambacho amekitenda kwa ajili yetu ya.
Kabisa.
Yeah.
Nikikumbuka kwenye moja kati ya ngoma ya Nglunya kuna verse ashaye kuimba akasema ninapokuwepo kamera kibao Tanzania inaigiza.
Yeah.
Leo Chino katika usiku wa stukizi kamera kibao mzee wangu unaigiza.
Hamna, ni wakati tu, huwezi kubishana wakati, na huu ni wakati. Unaona hata the way ambavyo na perform unakuta kwa sasa hivi mimi ndo msanii pekee ambaye na perform show tatu kwa siku moja. Na ni Dar es Salaam tu. Show tatu sehemu tofauti na zote zinajaza. Unaelewa? Hapa kwenye mwenyewe nimetoka kukimbiza huko Bunju huko ndo narudi nimejaza kijiji.
Bunju.
Kwa hiyo huu ni wakati, na wakati huu unakujaga na unapokuwa unafanya vizuri na kuheshimu watu, pia kuheshimu watu ambao wana support, pia kuheshimu mashabiki zetu ambao wao ndio mabosi zetu wanatusupport. Mara nyingi baraka hizi zinatokana na hizo pia. Yeah.
Kabisa. Kipi cha kujifunza kwenye industry wakati unakuja kutoa kazi na Fred Q? Kuna maneno ambayo alikuwa anamlenga Fred Q kwa sababu ni hip hop, lakini kuna maneno alikuwa anakulenga wewe kwa sababu ni ya mapiano na umemfanya brother amekuja huko. Kipi kilikujenga mpaka this time around?
Kuto kuogopa kusubutu kufanya kitu chochote. Na kama hata watu wote wanaotuangalia na kutufuatilia wabidi walishike sana hilo. Kusubutu ndio kila kitu. Asilimia watu wengi wakubwa sasa hivi waliofanikiwa ni wale ambao wamesubutu, hawakuwa waoga katika ndoto zao. Yeah.
Hivi Chino sasa hivi promoter akitokea mkoani unapokea kiasi gani labda kila show?
Milioni 10.
10.
Yes. Kwa milioni 10 tiketi za ndege 4.
Yaani huyo ni wewe tu na gengi yako.
Mimi na wanangu. Yeah.
Okay, no.
Yeah.
Hoja hataki eh.
Je, sema chochote kuhusiana na usiku wa Zombie?
Bwana Zombie amefanya mambo makubwa sana Tanzania, lakini kwa wasanii karibia wote. Mimi mwenyewe nipo kwenye joint za Zombie karibia 5 ama 6, nyingine bado hazijatoka. Kwa hiyo nadhani leo ndo usiku wake, na ndio maana unaona pamejaza hivi.
Ni kwa sababu ya jinsi anavyoishi na watu Zombie. Love yake ni kubwa sana, nadhani unachotoa ndo unachopata. Ndio unaona leo anachopata hapa leo kwa sababu ya love yake. Nothing more.
Watu wanasubiria ngoma yako. By the way, ulitoa ngoma na ikaenda viral sana, ulifanya na Mario.
Yeah.
Labda tutegemee kuja kuna project nyingine kubwa zaidi ya hiyo ambayo umefanya
Tarehe 11. Watu wasipate tabu. Tarehe 11 hapo goma liko hewani.
humo ndani. Chino Wanaman au ni nani?
Subiri utaona.
Au sio?
Yes.
Eh bana, tuache wazee mkapige show.
Amen.
Asante sana.